Dar es Salaam.
Baadhi ya wazazi na walezi katika vijiji vinane vya kata ya Ubaruku mkoani Mbeya wamekubaliana kuwafichua watoto wao wenye ulemavu ambao wamekuwa wakiwaficha majumbani bila ya kuwapeleka shule. Wakizungumza na mwandishi wetu mkoani Mbeya, wazazi na walezi hao wamesema kuwa watoto wao wana uwezo mkubwa katika masomo, hivyo ni vyema wakapelekwa shuleni. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheo.
Wilaya ya Mbarali inakuwa wilaya ya kwanza kuibua na kuwabaini vijana jamii ya wenye ulemavu ambao miaka yote wamekuwa wakifichwa na wazazi na walezi wao nyumbani bila ya kuwapeleka shule.
Wapata hao watoto maanake tukaenda kwa mabalozi. Mabalozi ndio walikuwa wanatuonyesha nyumba hadi nyumba ya wenye mtoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tunatoa elimu, wazazi tunashukuru wakatuelewa, wakaweza kuwafikisha watoto kwenye kituo hicho. Kwa mpaka sasa hivi tumewapata watoto 45 na bado tunaendelea na mchakato. Tutawapata zaidi ya hao. Na hiyo ni kata ya Ubaruku tu.
Baadhi ya watoto wenye ulemavu wamesema wako tayari kuendelea na masomo, lakini wazazi wao hawana uwezo wa kuwafikisha shuleni.
Nataka nirudi tena shuleni. Nataka kusoma.
Wazo la leo nataka kusoma, alafu huyu hapa hana uwezo wa kunisomesha, naombeni sana.
Mficha sababu ni ugonjwa wa Mwenyezi Mungu, namtoa tu aje apate angalau afadhali na yeye.
Mleta yani nambeba, saa zingine naomba wenye msaada kama hivi wenye bodaboda nambeba, ndio kama hivi nakuja naye.
Mtoto wangu anasoma kuanzia kwa huyu kumleta penye kituo hapa, mara alikuwa asomi, alikuwa hajui kitu chochote, lakini saa hizi naona mtoto wangu ameelimika, anajua anafua na nguo, anafanya nini.
Kwa tunawaficha watoto walemavu tunakuwa tunakosea tu, lakini watoto walemavu wana uwezo wa kusoma. Kama wazazi tungekuwa tuna elimu na tunaamini kabisa watoto hao wanafanana tuna watoto wa wengine hao.
Mwitikio wa wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu wilayani Mbarali unakwenda sambamba na mpango mkakati wa halmashauri ya wilaya Mbarali juu ya jamii hii kuhakikisha wanawafichua na kuwawekea mazingira rafiki katika maeneo ya shule.
Shughuli za kufanya sekondari zote sasa hivi zimejengwa zote, hata wakija na baskeli, hata wanaenda kwa mikono wanaenda bila shida yoyote. Lakini hata shule za msingi maeneo mengi yamesharekebishwa, kwa wale wanaenda kule, basi tatizo hilo la huduma hiyo kwamba miundombinu imekaa vibaya sasa sio tatizo tena. Lakini si miundombinu tu, ila pia halmashauri imekuwa hasa ikiwezesha makundi haya. Kwa mfano, nikupe takwimu za haraka haraka, kuanzia 2013-14 wanafunzi nao kumbuka ambao tumemaliza wa sekondari zaidi ya 8. Tusomesha watatu Jangwani, tukasoma wawili wanne Pugu, kuna mmoja yuko Sumbawanga. Sisi tunavyoongea kuna mmoja yuko sasa hivi Njombe.
Kutoka hapa Ubaruku wilayani Mbarali, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.